Utaratibu katika kutekeleza wajibu wao kisheria, lakini tunapokisoma sheria pia inataka wakiwa wanatekeleza huu wajibu wawe na polisi katika ukamataji. Je, tungependa kufahamu polisi walikuwepo siku hiyo?
Ni sheria ipi inayosema kwamba wakati taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kutekeleza jukumu lao kwamba lazima iwe na polisi? Ni sheria ipi hiyo? Kipengele namba ngapi? Kifungu namba ngapi?
Sheria ya kodi afande. Sheria ya kodi afande.
Kifungu namba ngapi cha sheria ya kodi kwamba akitaka kutekeleza wajibu wake lazima awe na polisi? Sheria namba ngapi? Akitaka kukuhoji wewe kuhusu kodi, unakwepa kodi, unakimbia kodi, kwamba lazima awe na polisi. Sheria namba ngapi? Au utanijibu baadaye. Tuendelee.
Angalia afande.
Niko hapa,
Tuendelee.
naitwa Raidhani wa Jambo TV. Kamanda, pamoja na mambo mengine haya yote yanajitokeza, lakini
Kwa sababu huyu ni mwananchi anataka kufanya justification za killing, za mauaji, kwamba mauaji yale ni halali. Ndio mtizamo wake.
Sijamaanisha hivyo.
Rejea press yangu. Hatutavumilia ujinga huo na fikra kama zako.
Kwako.
Tuendelee.
Pamoja na mambo mengine, lakini haya yote wanasema yanajitokeza wakati ambao kimsingi kama kumejengeka hofu kwenye jamii, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine hofu hiyo ndio ambayo inaweza ikatengeneza mazingira magumu kwa vyombo vya serikali na hata jeshi la polisi kutimiza majukumu yake, kwa sababu kutokana na uwepo wa matukio pengine ya watu kupotea na watu wengine kudaiwa kutekwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini jeshi la polisi ndio walinzi wa raia na mali zake. Hamuoni kama inawezekana pamoja na mambo mengine haya uwepo wa matukio ya aina hii ikiwemo na hili la Tegeta ambalo watu wanafika hatua ni kama wanatinga mashaka kutokana na kila matukio ambayo yanaendelea, na kama ndivyo, jeshi la polisi linafanya nini ili pengine hii hofu ambayo watu pengine wanajengeneza iko nayo iondoke?
Hiyo ni sawa na kutaka kuhalalisha kutokuwepo kwa mamlaka zingine za kisheria kutekeleza majukumu yake. Mamlaka za misitu zisifanye kazi yake eti tu kwa sababu watu watajenga hofu kwamba shughuli za misitu zifanywe na polisi au NEMC, shughuli za NEMC zifanywe na polisi, shughuli za TAKUKURU zifanywe na polisi, au shughuli za mamlaka zingine za kisheria zifanywe na polisi. Ndio mtizamo unaotaka kufanya justification. Lazima tujenge tabia za kuheshimu mamlaka zilizowekwa kisheria kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kisheria, na hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Ni sawasawa na mtu ambaye anafanya wizi halafu nasema kwa sababu kuna njaa, sasa afanye nini wakati hakuna chakula? Huwezi kuhalalisha kosa kwa sababu zingine zozote zile ambazo unaweza kuwa na mtizamo ambao ni kinyume na sheria ile ambayo inakataza lile kosa. Ni sawasawa na makosa yale ya kuingia mbugani, offense of strict liability, au makosa yale ya usalama barabarani, offense of vicarious liability, kwamba wewe umeingia kwenye mbuga national park na unajitetea kwamba sasa mimi ningejuaje tofauti iko wapi kati ya sehemu ambayo ni mbuga na ambayo sio mbuga. Ni jukumu lako kujua kwamba unaenda sasa unasogelea kwenye mbuga, uchukue tahadhari, usijikute unaingia kwenye hizi national parks. Vinginevyo tukilegea, kila kitu kitakwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sababu kuna wahuni, makundi machache yanafanya makosa, kwa hiyo kila mtu hataki kukamatwa anapotenda kosa kwa mwavuli kwamba inawezekana anataka kutekwa. Kwa hiyo tutembee na hiyo move. Kwa hiyo wezi wajifanyie wanachofanya, na wakitaka kukamatwa waseme tutaaminije ni polisi. Kwa hiyo wasikamatwe. Hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Wahuni hawa wanaojifanya mapolisi, wanaojifanya maofisa wa serikali wataendelewa kushughulikiwa vikali kama ambavyo walishughulikiwa siku za nyuma na wakapotea. Lakini pia hatuwezi tukahalalisha sasa watu kaanza kuwashambulia maofisa mbalimbali wa serikali eti tu kwa sababu ya mtizamo ambao unataka kujengeka ukiwa pamoja na huu unaotoka kwa jamaa yangu wa Mwananchi.